I think sahii kulingana na vile maandamano ya maGen Z iliingia, imeweka symptoms kwa kila mtu. Sahii hadi kwa siasa nikaa hadi kumeingia tu maGen Z wa masiasa. Juu saa kila mtu nikaa kila kabila wanataka kukuwa na chama yao. Akina Sifuna ang'oke ODM, Mbugi ya Mombasa ing'oke. Sahii hawadai akina Joho. Sahii hakuna mahali ati wale mabig fish Ruto wamejaribu kusakasaka. Ati anafikiria hao akishika atikaa huku ati Kiambu ameshika mzee kaa Kabogo, Mombasa Joho. Hmm? Ati sasa ameenda Kisumu baba. Sasa maGen Z hawadai hivyo. MaGen Z wana chizi. Sahii Ruto one time mimi naona sahii kaa leo State House jo ameenda, lakini hadi Bogi huko huko. Naona ilikuwa kwenda kusoma rada huko ndo next time kunaweza ingilika. Unaona? Ruto by the way, Ruto ache tu hata kuwaste do. Aweke hizo do vifiti. Aweke hizo do fiti juu one time atakula tu. Yeah, acha kutumia do mingi hizo ndio at least hata akitoka hapo kwa kiti kijana bado kijana atabaki akiroria na mamanyanga, unaona? Yeah, atabaki tu akiroria na manyanga. Sasa maGen Z wa chama iko Mombasa chama huku kwetu Gachagua ndio ashaleta DCP na hiyo ni lazima tuna join. Unaona, hata ushikia kina Kabogo ama ushikia kina nani ama hata ushikia kina Maina Njenga, bado sisi tuko sikiza ground. Unaona, hata tukuje tukule madozi natoshana aje, si bado tunasikiza ground. So Ruto wewe kuwa mjanja, kuwa mjanja, unaona Mbogi ishagutuka, yani fisi, unaminya mzee na dish sana. Sa alafu hatujapata do. Unaminya sana madorali. Alafu kumbe pia unajuana na hadi Hemedi wa na venye sifa yake tunasikia gani ngori eh? Lakini Ruto jo na venye tulikuwa tunakutambua bana. Ulikufaga uko umesemaga hustler hustler bana eh. Sadi tunafikiria jo ukweli. Tunaruka wewe tulikuwa tumerukaga unye wetu. Tulirukaga ngovo akiwa na baba na baba alikuwa anatujenga miti sita kila mwezi. Sasa ningekuwa nimekula miaka 2 mzee. Usicheza na miti sita, si hiyo shughuli ndio umeambilia wasee by the way leo. Umeambia wasee 70 watapata chwani chwani 50,000 per head kwa kila ward Kenya. Lakini baba alikuwa ametuambia kila msee atakuwa anajengwa miti sita. Kila msee yuko shughuli miti sita. Ujue miezi 3, miezi 2 ni 12, miezi 3, miti sita ni do mingi mzee. Miaka 2 ningekuwa niko na almost hiyo, hata ningekuwa na mia na. Ningekuwa na mia na. Yeah. Juu miezi 10 hiyo ni ka 60. Kwa hivyo miezi 12 hiyo ni 72. Kwa hivyo miaka 2 ningekuwa na 144. Ningekuwa na madoo. Sasa hivi tunaelekea mwezi wa mwaka wa tatu. Kwa hivyo hata better tungesikizaga baba na unye. Wewe hapo wewe. Hapo bado hujatupelekaga fiti lakini iko tu sawa. Eh? Although venye umechorewa kabaya huwezi jitoa. Hata uruke juu anguke chini. Huwezi jitoa. Wewe ni one term. Vijana amesoma. Na unamaliza shule ndio Kenya kesho isikuwe na wasee wajanja. Wewe sasa unasumbuliwa na sisi mavijana wa Kibaki. Si hata wewe utengeneze yako. Yeah, ndio mbele ikifika at least hata president mwingine akiwa ni fala akuje kusumbua Kenya, mavijana wataweza kujifightia. Sasa unamaliza hadi system. Anyway, vile unadai ni uko na sword, ni uko na kiti, tabonga mingi baadaye. Ugotee mbogi yote. Na pia mimi ukipata chance ya kunitupia madoo, patia mbana.